To focus kwenye vitu vya msingi. Ukipata nafasi ya kufanikiwa, fanikiwa. Waonyeshe wenzio njia za kufanikiwa. Mimi nafanya hivi sio sifa. Nafanya hivi kwa convince vijana wenzangu, vijana ambao wapo pambanaji wajue kwa inawezekana. Zamani tulikuwa tunakaa tukiona magorofa tunajua magorofa ya GSM, magorofa ya Kansela Salah, magorofa Azizi Abudi, magorofa ya Shabibi. Lakini sasa hivi mkizungumza kwenye magorofa mtasema magorofa la Mwijaku. Kwa hiyo unaingia kwenye historia. Kwa hiyo inawezekana kuandika ndoto yako. Kikubwa ni kuwa na imani na Mungu na kufocus kwa kile unachotaka kukifanya. Watu wengi mimi walinichukulia poa, mtu mwingine akifanya hivi na hivi, lakini haya ni majibu. Mke wangu alikuwa ananyoshea vidole sana kwenye magrupu ya watu waliosoma nao, kwenye vikao watu waliosoma nao. Wengine walikuwa na mdisi, wanamuona huyu bwana mume wake hivi, lakini leo watu ambao walikuwa wanamtazama, tazama wao wanalala wapi, afya analala wapi.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo mke wako alikuwa anasemwa sana.
Of course comment kwani uko uzioni? Si comment kile mtu anasema huyu mke wake yuko wapi? Kwa haya ndo majibu sasa. Majibu yake ni haya hapa. Tazama anapolala, tazama anapoishi. Ni mara 100, mara 10,000 na watu wengine wanapoishi ambao walikuwa wanamtukana au wanamdisi. Kwa hiyo kikubwa tunzeni maneno. Ukimwona mtu yupo kwenye njia yake ya kutafuta, msimuingilie, mwacheni. Yaani hata kukutana na mtu anachimba msingi, kuna mtu labda kazi yake unaweza kuona hii ya kijinga anajitafuta. Mwacheni atafute, ana imani na anachokipata. Mimi nina imani na ninachokipata. Na nina imani kwa mwakani tarehe kama leo inshallah Mungu akinipa hai najenga hoteli ya nyota 5 Mapinga.
Sawa, ulizungumza jana kwamba mjengo wako ambao ni kasri huu hapa ukiwa Kigamboni Maweni umegharimu takriban bilioni 1.3, lakini bado kuna watu ambao hawaamini kiasi cha pesa ambacho ulizungumza kwamba kimegharimu mjengo huu.
Ngoja nikwambie, ukija Kisota Maweni hakuna kiwanja. Nakupa akili ya kawaida, kawaida uta calculate. Kisota hapa hakuna kiwanja. Unatakiwa ununue nyumba umhamishe mtu. Nyumba hapa milioni 30 mpaka milioni 100. Yaani nyumba ya chini milioni 30 mpaka milioni 100. Nyumba hapa ukinunua.
Inauzwa hiyo?
Hapa ukinunua. Kubomoa nyumba gharama yake zaidi ya milioni 30. Kubomoa, kwa sababu ukibomoa kuna mavitusi, mavifusi, manini kuja kuwapeleka kulevo kujenga. Kwa hiyo mimi nikwambia, alafu nenda kaulize gharama ya nondo tani moja shilingi ngapi? Alafu uliza gharama ya simenti shilingi ngapi? Simenti sasa hivi ndio imeshuka 16,000, lakini mimi najenga simenti 17,500. Kwa hiyo piga mahesabu 17,500. Haya, ukitoka hapo kaulize, nenda kaulize rangi. Mimi nimepaka rangi Plascon. Rangi ndoo moja 300,000. Ukuta kama huu grey tu unakuta ndoo 4 ili kushika vizuri. Kwa hiyo mtu mwingine akilegeza mdomo, sio bilioni 1, nenda ingia site kajenge. Halafu uje uniambie kujenga gharama sio gharama. Kwa sababu unaweza kuna mtu anabisha hapo, yupo kwenye chumba kimoja cha kupanga. Sasa mimi nitashindana naye? Kwa hiyo siwezi kushindana naye. Ndio maana nikasema leo nialike marafiki zangu wale wanaoniamini, nitakaa nao jioni, tuta have fun, tutagonga cheers hapa. Nia na mazumuni tuna show love. Na najipo kwa sababu watu nilioita hapa wamesaidia kunipa kazi, wamesaidia mimi kukua. Mwana, ndio maana nimeamua leo usiku wa leo mgeni rasmi atakuwa Harmonize. Kwa sababu miongoni mwa mtu ambaye ananiamini, aliniamini na bado ananiamini. Hata no matter what challenge zimetokea, lakini ni mtu ambaye ananiamini. Harmonize wala kusema siku moja Mwijaku utakuja kuwa msanii mkubwa sana na utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana. Leo mimi nimekuwa mtangazaji mkubwa East Africa, nafuatiliwa. Mimi miongoni mwa watu wanaofuatiliwa, mimi nafuatiliwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Focus, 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 utafanikiwa. Na kwa vijana wenzangu, nyinyi hapo wote vijana wenzangu, ukiona umefika miaka 40, jitahidi kabla ya miaka 40 kuna vitu umevikamilisha vitatu. Umeoa mke wa ndoto yako, una gari nzuri, una nyumba nzuri. Sio nyumba tu kama walizojenga kina Aristotle, sijui Msechu. Zile nyumba hata unajenga, jenga nyumba ya ndoto yako, hata mtu siku akisema hapa kajenga. Kwa sababu kujenga nyumba, ukienda hadi mikoani nyumba za chini zipo. Lakini nenda Kigoma gorofa hamna. Kazura mimba hamna gorofa, lakini nyumba za chini watu wametusua. Kwa hiyo kuna watu walijenga, walikuwa wanajitahidi kujenga. Na hii nyumba ndani umeona ina furniture. Furniture container zima linatoka China. Mimi nilikuwa China nimekusanya container nzima. Zinatoka China zinakuja hapa. Kwa hiyo niwaambie tu watu, tunzeni maneno mnapomwona mtu ana haso. Hasla ya mtu iheshimu. Hasla ya mtu hujui anaingiza kipato cha kiasi gani. Hii nyumba ni historia. Kuna wasanii wakubwa hapa bado wanakaa kwenye nyumba za kupanga. Wakubwa. Wamejaribu kujenga nyumba, wamejenga nyumba madale, nyumba za kawaida tu. Mara unasikia ukuta umeanguka, anakimbilia bima, sio na nini. Hii nyumba ina bima.
Sawa, hii ni nyumba yako ya kwanza kuweka wazi kwa Okay.
Ya pili sio ya kwanza. Kuna nyumba ya kwanza nilijenga kama ya kina Peter Msechu, kama ya kina Aristotle nilijenga, nikasema hii sio nyumba ya kutangaza. Gorofa ndio natakiwa kutangaza.
Okay. Diamond nadhani miaka miwili imepita alishawahi kuweka wazi kwamba ana nyumba 120 Tanzania.
Nisikize, atuonyeshe kama sio, usiongee vitu una evidence, atuonyeshe hizi hapa nyumba. Kwa sababu mimi naweza kusema nina nyumba 3000. Sitaamini. Atuonyeshe hivi nyumba. Nyumba anakaa ile ya mwenyewe namjua anaoishi pale.
Okay, sawa. Pengine
Kwa hiyo ngoja nimalize kwanza. Sasa hivi serikali ikitokea, serikali ikasema tunaomba wanaomiliki gorofa waje Ikulu, tunaonana nao. Yeye ataenda aende. Hawezi kwenda kwa sababu amiliki gorofa. Ataenda Ghalib, JSM, Mo Dewji, Try Again, Mwijaku, ndio tutakaotoka kwenda kuzungumza. Na sasa nawaambieni mnacheka. Mimi namiliki gorofa.
Wenye gorofa watoke.
Natoka. Wana nyumba za chini tokeni, watatoka.
Okay, sawa. Mwijaku, hapo hapo umesema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anaamini kwenye hustler zako. Maybe umekuwa karibu na Harmonize na King Kiba. King Kiba haja deserve kuwa mgeni rasmi.
King Kiba na gorofa. No, King Kiba sasa yupo Arusha.
Okay.
Yuko mbugani mapumzikoni. Nikasema siwezi kumuondolea raha ya mapumziko. Mapumziko ana raha yake, na unajua ndugu yangu yupo kwenye dimbu la mapenzi jipya. Kwa hiyo siwezi kumsumbua, nimwache po mbugani. Kina Harmonize nilimwambia ndugu yangu kwa heshima na taadhima, wewe ni rafiki yangu, nataka uwe mgeni rasmi. Akaniambia why not my brother? Wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, I have to be there. And this is only family, watu wangu wa karibu.
Watu 50 tu.
Yani no, yes, only 50 people. Umeona hata mchana hapa ni watu wa karibu wa Ahlal Baiti. Naposema watu wa Ahlal Baiti, yani mtu ambaye ninamwamini anakuja hapa hawezi kuwa na mkosi. Sio mtu mwingine anakuja hapa uingie kwenye nyumba yako. Watu wanakuja ni watu wa Ahlal Baiti, washikaji zangu ambao shida yangu shida yao, shida yao shida yangu, ndio hao wanakuja hapa.
Okay, sawa. Babalevo vipi? Ni Halal Bait naye?
Nimemwalika yule kuja kujifunza. Nimemwalika kuja kujifunza kwa sababu najua changamoto anazopitia. Yule ndo mtu wa kwanza anayenishangaza, anafanya marekebisho kwenye apartment, kwenye nyumba ya kupanga. Mpaka sikio nilicheka. Wewe mnakaa, ukifungua geti lake pale wanakaa nyumba watu 160. Ile apartment watu 160, hakuna privacy. Alafu wewe unakwenda kufanya marekebisho kwenye nyumba ya kupanga. Nilimuona hopeless. Kwa nini nilimuona hopeless? Kwa sababu kesho kesho kuta mwenye nyumba yule anaweza kaamka akasema leo sitaki wapangaji wote mnaondoka. Utachomoa vitu ulivyofanya, utaviacha. Kwa hiyo hopeless. Mimi sasa hivi hapa naweza nikafanya marekebisho ya aina yoyote. I deserve it.
Labda Baba Levo ametoa neno gani?
Ngoja nimalize kwanza. Ninaposema expensive life, huwa nimekuwa nikiongea sana this is expensive life. Watu wako ajabu neno, mimi siwezi kutoa neno tu mdomoni. This is expensive life. Maisha ghali. Nyinyi leo hapa mmepata nafasi ya kuingia, lakini baada ya hapa mtu kuingia ni shida. Hii ni sawa sana Ikulu. Kuja kupata mwaliko wa kuingia hapa.
Kizimkazi ya bara.
Nauliza taarabu Pemba tena.
Okay.
Okay, sawa. Hapo hapo umesema kwamba umemwalika mshikaji wako Babalevo kwa ajili ya kujifunza. Ni kujifunza tu ama pia apeleke salamu kwamba haya ndio maisha ya Mwijaku?
Yes, umeongea vizuri. Nampiga bakora. Sio tu peka salamu. Yaani nampiga bakora. Nazidi kumwacha mbali. Yaani namuonyesha nazidi kumpiga gap la maisha. Mimi na yeye ni mbingu na ardhi. Maisha yangu yapo juu sana. Mimi nashindana na bosi wake ambaye anamlipa yeye mshahara. Mimi ndo nashindana naye sasa hivi. Kwa sababu bosi wake anapambana kulipa mshahara, mimi nina watu hapa wanakuja kazi kufanya usafi, kampuni zinakuja kufanya usafi hapa kwenye gorofa. Bosi wake hana gorofa, mimi nina gorofa. Kwa hiyo by the way, namuonyesha kuwa mimi anatakiwa aniheshimu kama anavyomheshimu Mwambino. Kama Mwambino ananiheshimu kwa hichi nilichokifanya, why not him? Atakiwa aniheshimu kwa sababu mimi ni level ya juu sana. Yaani imagine serikali ikatoa tamko, mnaoishi nyumba za chini msitoke nje, wanatakiwa watoke kwenye magorofa. Mimi natoka, wao wanabaki ndani.
Na umeweka swimming juu, labda kwa nini?
Okay, sawa. Mwijaku.
Hebu tupe ufafanuzi kidogo. Swimming.
No, umeona Davido alipoteza mtoto wake kwa uzembe mdogo sana. Kwa hiyo swimming inapokuwa chini huwezi kuificha, huwezi kuiweka kuwa secured. Mimi pale ukienda swimming pool kuna mlango hapa. Ule mlango nikifunga tena nafunga vitasa vangu vya barcode. Hamna mtoto atakayeenda kule. Na mimi nina watoto na watoto, umeona watoto wengi hapa wanakuja kutembea, wa kaka yangu na mimi wanakuja kwa wanapokuja hapa lolote linatokea. Maneno lolote likitokea, akifa mtoto na mimi najua mtu wa kusafiri, watu wa kuzunguruka. Kwa ndio maana nimeweka swimming pool juu kwa sababu ya security. Kwa hiyo nitaruhusu mtu kwenda kuogelea pale ninapoamua kuna mtu anawatazama. Nitafungua mlango, nitaenda kutazama.
Okay.
Bwana wanaoga. Kama hakuna mtu wa kuangalia, basi hakuna mtu mwingine atakayeweza kunali. Tena fundi wangu engineer, huyu engineer wa umeme. Huyu ndio fundi wangu, simama hapa. Huyu ndio fundi wangu wa umeme wa nyumba hii.
Ni kijana mdogo tu.
Kijana mdogo kabisa, huyu ndio nimempa dhamana ya kuhakikisha wiring anaifanya vizuri, anahakikisha taa zinawaka zote. Wakati niko China nilikuwa nampigia video call, bwana taa zipi tuzichukue?
Kwa hiyo huyu ni kijana ambaye niwaambie tu anafanya kazi kwa uhakika, anajua nini anakifanya, na niwasihi wa Tanzania na wale ambao wanapenda mafundi wenye uhakika wamtumie huyu. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Emmanuel, Engineer Emmanuel. Naam.
Unapatikana wapi?
Napatikana Kigamboni Dege.
Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0656 34 38 45.
Yes, kijana mdogo kabisa, kama mna wote muulizeni. Sasa mkitaka kujua nyumba yangu au sio yangu muulizeni.
Okay, sawa.